Inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu ni taarifa inayofungamana na masuala ya afya, ambapo Wakenya wametakiwa kuhakikisha kuwa wanafunzi wao wanasajiliwa katika bima mpya ya afya ya jamii, yani SHIF, huku muhula wa tatu uking'oa nanga. Branford Namure ni mwanahabari wa Runinga ya Magharibi.
I, Deborah Mlongo Barasa, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Haya yanajiri baada ya sheria ya bima ya afya kwa jamii kuondoa sheria ya bima ya afya ya taifa NHIF, jambo lililosababisha bima mpya ya afya kuanza kutumika kuanzia tarehe 22 mwezi Novemba mwaka uliopita.
We are training our health workers, training our community health promoters, and also sensitizing Kenyans.
Hali hii inalenga kuhakikisha serikali inatimiza maono yake ya kufanikisha huduma ya afya kwa wote. Kutokana na haya, wazazi wametakiwa kujisajili na kuwaorodhesha watoto wao kama wategemezi kabla ya muhula wa tatu wa masomo kushika kasi. Wazazi wanaweza kujisajili kwa SHIF kutumia mbinu zifuatazo. Mbinu ya kwanza, wazazi wanaweza kutumia simu yao ya mkononi na kubonyeza nyota 147 na kufuata maagizo. Mbinu ya pili, wazazi pia wanaweza tumia wavuti wa www.sha.go.ke. Wazazi pia wanaweza kusaidiwa na wahudumu wa afya wa jamii almaarufu CHPs. Baada ya kuweza kujisajili vikamilifu, wazazi wanatakiwa kutembelea wavuti wa www.sha.go.ke na kuongeza watoto wao kama wategemezi kwa kutumia cheti chao cha kuzaliwa. Wazazi wasiokuwa na uwezo wa kujihudumia wanaweza pata usaidizi katika kituo chochote cha NHIF au SHA ama pia kusaidiwa na wahudumu wa afya kwa jamii. Wizara ya Afya inalenga kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliokuwa wanapata huduma za afya kutumia mfumo wa Edu Afya wanahudumiwa ilivyo katika kituo chochote cha afya. Wazazi wanatakiwa kuhakikisha watoto wao wamesajiliwa ili wapate huduma za afya bila matatizo yatakayoweza kutatiza masomo yao. Branford Namure, Runinga ya Magharibi.